Mwachie Yesu wa thamani. Hicho ni kitendo cha Yusufu kwa mke wa Potifa, aliyekuwa radhi Yusufu hata kwenda gerezani ili abaki na Yesu wa thamani. Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi zaidi yote. Kuwa na wewe Bwana ni bora, ni bora, ni bora, ni bora. Wewe Bwana ni wa thamani, ni wa thamani, Baba wa thamani, Yawe, Yesu, Yawe, Yawe wa thamani zaidi, zaidi ya vyote. Baba, kuwa na wewe Yawe ni bora kuliko kuwa na chochote cha dunia. E Baba, wa thamani, wa thamani. Kama Yusufu alivyosema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu wa thamani? Aliona ni afadhali aende gerezani kuliko kujifurahisha katika ile dhambi kwa kitambo. Na ni kweli alikwenda gerezani, alikaa miaka ya kutosha akisimama na Mungu wa thamani. Hata alipojaribu kutafsiri ndoto kule gerezani, akawaambia wale ndugu zake, naomba mkifika kwa mfalme mnikumbuke. Wale ndugu akafika kwa mfalme, napo hawakumkumbuka. Aliendelea na ibada, akasimama na Mungu wa thamani. Wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Wa thamani, wa thamani. Kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi, jamani, nimehesabu hata uhai wangu kuwa si kitu kwangu. Ni maneno ya Paulo aliyonena kuwakilisha baba zetu waliokatwa vichwa wakitetea Injili na wokovu wa thamani. Waliyaona maisha yajayo kuwa ni ya thamani kuliko anasa na dhambi zote za ulimwengu. Waliona kuwa na wewe ni bora kuliko vyote, wakabadilishana uhai wao na kile kitu walichokibeba. Wa thamani Baba, Yesu wetu mwema, ni wa thamani yawe zaidi ya vyote. Kuwa na wewe Baba ni bora, ni bora, ni bora Baba, ni bora, ni wewe wa thamani, Ni wa thamani